Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa kabisa nikimtukuza Mungu na kushukuru kabisa watu wote ambao wanaendelea kwa pamoja nasi katika uwanja huu wa mapambano hapa kwenye media kupitia Holly Official na Holly Kivu TV na Holly Pibe kabisa. Tunakuwa hapa ili kwamba tupate kukupatia mambo ya siku ya leo. Kama vile mnavyojua, leo ni tariki ya kwanza mwezi wa tatu, mwezi ni wa tatu, mwaka ni 2026. Antuka tumekuwa mwezi wa kwanza, tunakuwa tariki ya kwanza mwezi wa tatu kabisa, mwaka inasogea mbele, mwaka inaenda kabisa, na hapa kabisa kila kitu kyote ni hatari, ila kwamba tunasema asante kwa Mungu, maana anaendelea kutulinda ingawa kikohozi gripe imetupiga, lakini tunajua kama kila kitu kyote kiko, tunaendelea kufuatilia mambo yote bila kukosa hata kujua kitu hata tunasema hata iwe nini, tutatumika tu na kupatia batu information ya mzuri yenye na kuvumbi. Tuangalie kwanza watu ambao waliotuandikia hapa kwenye YouTube yetu, tuone watu ambao waliandika commentaire zao. Inabidi kusoma commentaire za watu ambao kabisa wametuandikia, na hapa itakuwa ni vizuri sana tena sana kabisa, wakati ambapo unapotuandikia inaleta raha kwetu, yani tunasepela wakati ambapo unapotuandikia. Labda mtatua razi date tuliandika fo oh, video zetu yetu iliyopita mbele tuliandika yo fo, lakini kwa sasa tumerectifie date imekuwa vizuri sana. Huyu anasema pole na homa papa Kolomboka. Ndiyo tumepoa kabisa, homa imetupiga. Mnawaza mko mmesikia hata jiji. Kuna watu wamesha kunijua kabisa. Homa imenipiga kabisa, lakini hakuna kia kufanya. Pole na homa. Ya kabisa, kuna watu wamesha kunijua kabisa, wamejua kama Kolomboka amepatwa na homa. Asante sana, tunaenda kabisa kwa kusoma message. Huyu amenipatia pole sana, ni ndugu Byumvu Hode Tresor amenipatia pole sana ya homa, na mimi nasema kabisa ndugu yangu asante kwa kuwa umejua hata nimero ya kiatu yangu. Ile ni kitu ya mzuri sana. Tumeenda kuwa Vante Luwiti anasema hivi: Kolomboka sema baba. Tunakuya ili kwamba tukupe bwana, tuseme basi tufunge kinywa bwana. Yeah. Dieudonne Nzoisaba anasema jambo bwana Kolomboka, tupe habari za kiwanja. Ha, mapambano kiwanja ni hatari rafiki yangu. M23 imekimbia usiku. M23 inaanza kimbia maeneo za Nord Kivu zimoja zimoja na kuanza kutafuta njia. Mpaka hivi hatujajua biko banakimbilia wapi, maana kuna maeneo fulani fulani ambao leo wamelamuka wanakutana vifaa vyote vya vita vimesha kutolewa na waaskari hawako tena, na hapa imetia woga population mbalimbali zaidi sana wa Rutshuru. Unajua M23 inaanza kujiondoa mu maeneo mbalimbali ambao walikuwa wanaiba, walikuwa wamekula na kupora mali za watu. Sasa kufuatana na pression de guerre yenye wako wanapata, wao wenyewe wanazo na kikitufika hapo itakuwa ni moto, sababu unajua kama FARDC kwa sasa ama Maibu pamoja na wazalendo hawana blague, hakuna repris stratégique, yani ni kusonga mbele, pas de retour. Donc ni kusema hapa sasa mambo iko inaenda vizuri. Antuka msiogope Wakongomani, sababu ushindi ni wetu, kama vile tunavyowaambia kila leo, tutashinda hata imalize siku ngapi. Maana kujenga nyumba unaijenga kumiaka na kubomoa bomoa kwa siku moja.
Ni hapa kabisa, msiogope, mutapata amani. Amani itapatikana. Tunayo furaha na tunayo imani na matumaini, sababu nchi ni yetu, nchi ni ya mababu yetu. Emmanuel Ibrahimu anasema hivi: jambo ndugu yangu, tunakufuata Butamu hapa Bukavu. RDC ubarikiwe kwa habari za ukweli unayotutolea. Asante sana ndugu yangu hapo Bukavu, Emmanuel Ibrahim. Antuka tunasema asante sana ndugu kuona umetukumbuka. Yaani mtu mwananikumbuka, mimi nasikiaka niko na furaha naye sana sababu amenikumbuka. Wengi wanasema tunabaki mkipelekese, est-ce que Willy Ngoma il est vivant ou bien akufi naye déjà? Willy Ngoma alikufa, bya kukufa byo alikufa, hata bafanye montage ya aye, Willy Ngoma il est mort déjà, iko mufu, alishakufa. Na hii ni kweli tena kweli tena kweli sana, sababu tumefanya utafiti wa ndani, yani wameanza kukosa tena gisi banaweza kumzika officiel, sababu ya woga ambao wanakuwa nayo ku population yo. Donc ni kusema wanashindwa wataanzia wapi kuelezea population kifo ya Willy Ngoma. Na comme on se le dise, Willy Ngoma, même si banasema alikufa na drone, mais c'est pas drone, ni wao wenyewe walimuua Willy Ngoma. Donc ni kusema Willy Ngoma amekufa na mabandi wao wenyewe, wao wenyewe ndio wamemubomoa, wamemuua Willy Ngoma. Drone ilipiga bengine, mais Willy Ngoma alikufa kwa mikono ya wao wenyewe. Ni hapa kabisa inabidi utafiti mkubwa na inabidi kabisa justice wakati itakapotolewa hao watu watakamatwa. Donc ni kusema wanaanza éliminer ba Congolais benye biko mu AFC M23. Corneille Nangaa jichunge, Bertrand Bisimwa jichunge, Byamungu Bernard jichunge, Lawrence Kanyuka mujichunge, Bakongole bote benye biko mu AFC mujue kama lwenu lunaimbwa bopeke kubopeke. Muliua Magloire, Willy Ngoma akabisema wakati alipobisema katia azarani kumedia, kama ni nyinyi njo munamuua Magloire, sasa inamugeukia yeye munamuua. Na wakongomani wote ambao wanakuwa ndani ya AFC M23 munaanza kuwatosha na kuwaua. Donc munaanza kuwauisha na kuwaua, mnaita asemi kwamba ni gouvernement imefanya ile kitu. Kwa jina la Yesu, gouvernement yetu haiko gouvernement ya mapepo kama nyie. Nyie mmejaa mapepo zaidi sana tena zaidi sana. Donc unaona kama Willy Ngoma alikuwa anaanza dévoiler ma secret za AFC M23. Alikuwa ameanza kudévoiler masecret, kusema masiri zote. Alafu hapa wakati alianza kusema masiri zote, wenzake walisema aha, tutakuonesha. Alafu banakwambia nakumbuka ile habari ya Daudi kwa mke wa Uria. Wakati Daudi alijua kama Uria ni askari na mke wake Daudi anampenda Daudi akaambia wapangai wa vita, akawaambia mkamate Uria mumtie ku ligne de front ya kwanza aende akufie kule. Ndio vile balifanyia Willy Ngoma. Donc ni kusema balienda bakamtia bakampangia réunion. Ujulize banafanyaka réunion hapa Goma, banaenda mpangia réunion Rubaya. Hapa Rubaya kwenye balimpangia réunion, balikuwa balishapanga, balikuwa balisha planifier kila kitu chote ya kwamba anapashwa kukufa. Na hapa mikwambie kama watu si Willy Ngoma yeye mwenyewe ambaye amekufa kwa siku ile. Willy Ngoma amekufa kwa wao wenyewe kabisa, walimupiga masasi bakamuua. Drone ilikia malizililie, lakini Willy Ngoma alikuwa shakufa zamani, juu balikuwa washashwana.
Na balimupiga revolver, maana maiti ya Willy Ngoma haikuharibika na drone. Hii inakwambia ni kweli, drone ilikuya kuya na itinéraire ya drone ilikuwa ni wao wenyewe walipana itinéraire ya drone. Donc ni kusema kwa wao wanaanza kuuana wenyewe na amu ya uana mutanyonyongonyona nyinyi wenyewe kunyinyi wenyewe. Nawaambia hivi, hakuna kitu kinachokuwa cha, donc hakuna siri hapa kudunia, hakuna kitu cha siri kudunia, ndugu yangu. Mulikuya munasema ya kwamba muko nguvu, mutapiga, mutapigana, mfike Kinshasa. Munasema kama verbe yenu ni kwenda mbele, verbe yenu haiko kurudi nyuma. Sasa munaanza kuona nini? Moto, fimbo ya mokolo. Hakuna avance tena, muko wapi? Ewane, amu avance tena. Fimbo ya mokolo inakuwa fimbo ya mokolo, bajinga nye, biwelewele. Fimbo ya mokolo inawafikia. Muna tuintimider Goma, muna tuintimider Bukavu, munasema no, hatutatokaka, tutabakia hapa. Beni ilisha bashinda kukamata, Bunia, nani, Ituri inabashinda kukamata, Uvira inabashinda kukamata, Burega, Mwenga, Kamituga inabashinda kukamata. Mutafikaka wapi? Hamuna nguvu, hamuna hata nguvu moya kabisa. Mimi kulwangu jinsi ninaona kabisa, hii manguruwe hazina nguvu. Kusiku moya wazalendo wanaweza wakadongoe dongoe hao watu kabisa na kuwa nyongo nyongo vizuri sana na kuwatupa hata motoni kabisa, sababu ni biwelewele, ce sont des fumeurs de chanvre. Sa vile Willy Ngoma alikuwa anasema ba fumeurs de chanvre. Donc unaona aba ni ba fumeurs de chanvre, balevi yangu. Muke muone Goma, muke muone Goma, mabare zote abo njo balevi ya kwanza, ba vrai aventurier, make ba aventurier ya mauvais goût. Donc nikwambie kama ce sont des aventuriers, aba ni ba aventurier ya mauvais goût kabisa, ambao kabisa wameonekana na macho. Tuko tunaona hapa Goma kabisa, vyenye tuko tunaona Goma hapa ni danger. Batoto yetu banamuke banaishiwa, nakwambia hii mahotele zinaacha rage kabisa. Donc aba bato, aba bajamaa abakukuyaka juu ya kuleta amani. Byenye balikuwa banazania bina baéchapper, bina baéchapper vraiment. Benye abo balikuwa banazania kama bitakuwa njo bina baéchapper. Alors njo colère yenye biko nayo kabisa kwa muda huu ambao tuko tunaongea na nyinyi hapa. Ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nawe mahali hapa ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zetu jinsi zilivyo. Donc nikwambie kama kila kitu yote iko inaenda à la loupe, à la loupe mba. Ni Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, ambaye nimeendelea kukupatia lupemba, lupemba. Yaani ninakupa kabisa moja kwa moja habari zetu, nikikwambia bwana, mambo ni namna gani mahali ambapo unapokuwa. Ni Kolo Mboka, usiogope, tuko pamoja nawe kabisa hapa kwenye uwanja wetu wa mapambano, hapa kwenye guerre médiatique, tuko hapa tukikupatia moja kwa moja. Nikwambie kama Willy Ngoma yupo, donc yupo kaburini, mavumbini. Na ameisha kufa kabisa tayari, hayupo tena. Watu wengi, ni sababu gani niko naendelea kurudia hii neno? Sababu watu wengi wako wananiita, wananiambia, "Kolo Mboka, en réalité Willy Ngoma biko aye?" Mimi nawaambia non, Willy Ngoma il est là, il est là, donc baisha mupiga, naisha kufa. Watu mingi abaitike kama Willy Ngoma est déjà cadavre, iko cadavre déjà, bali munyongo nyongo kabisa. Hii ni kitu ya mzuri sana. Baanze wana bo peke, Bakongole wenye muko mule mu AFC, Mchama yenu ile chama mwanze munyongane nyie peke, jua hakuna vingine yenye mtafanya, ni kunyongana tu nyie peke. Mwanze kunyongana kabisa, mwanze ona, mwanze kabisa kunyonga wale wenye uko mule, itakuwa na shi ushindi tena, ni ushindi kabisa. Asante sana wandugu wapendwa. Tunaenda hapa ngambo za Minembwe kwenye kulionekana avion kutoka Rwanda ambayo kabisa imeleta mamunition huko ngambo za Minembwe huko aerodrome ya Minembwe, lakini ile avion ilikosa gisi ya kushuka sababu wazalendo wamekuwa macho kabisa. Inasemekana kama avion kwa saa 12 za asubuhi ya leo avion ilipita kule ngambo za Minembwe, na hii avion ilikuwa Boeing H4 500 700. Hii ilikuwa na marque ya Italie na ilikuwa imekuwa bien identifiée kabisa. Ilikuwa inataka kuya kuleta munition kwa Twirwaneho hapa ngambo ya aerodrome ya Minembwe. Alors kwa kuendelea kuuliza vizuri, banasema ya kwamba wakati hii avion ilikuya haikushuka, haikupata gisi ya kudema, lakini balitupa vile maboro byabo, donc ile ma misaada yao balitupia ndio muhewa, ikashukia mupori ya Mbala hapa Minembwe. Sasa inawezekana Twirwaneho itenda kubikamatia pale jole, binasemekana aseme abakuweza kupata gisi ya kufanya atterrissage sababu akukukua gisi, alors bikakuwa bien que batupe babitupe ile mabitu baitupie muhewa. Alors hapa njo tungali tunauliza eske bazalendo wakati baliona ile bitu banabishusha sur parapluie, eske biliendeka? Hatuyajua mwisho bilipika namna gani, lakini kila kitu kyote kiko vema kabisa. Tunajua kama Twirwaneho imebaki na kaplasi ka kidogo sana, na hapa kabisa ngoma nzito ni mashini gani ameendelea kabisa kupigana nao na kupambana nao vizuri sana mu axe ya Minembwe, na hapa kabisa wanaendelea kabisa kuangalia gisi gani ya kufanya ili kwamba mambo yote iende vizuri. Tunawasalimu watu wote ambao wanakuwa ndani ya kundi letu la Holly Official. Tunasalimia familia yote, tunasalimia familia yote kabisa, na tunasalimia mzee wa ngufu. Tukisalimia Solange, tukisalimia hata DJ Bianga, tukiwasalimia nyinyi nyote, tunasema asante sana kabisa. Kundi letu tunawapatia jambo mahali pote mnapokuwa kabisa, tukisema jambo kwenu nyinyi nyote hapa ndani ya kundi letu. Mimi ni wako Kolomboka. Ingawa kwa siku hizi kabisa gripe imenipiga vizuri sana, lakini nawapenda sana kabisa. Wengi wanaendelea kuniuliza Kolomboko uko wapi, auseme bwana, niko tayari kabisa hapa kwenye uwanja wa mapambano hapa tuko kabisa, tukiangalia mambo jinsi ilivyo. Asante sana wandugu wapendwa wa baba na wa mama, wandugu wa kaka na wadada ambao kabisa mumekuwa pamoja nami mahali ambapo mnapokuwa kote, tunasema asante sana. Utaponda subscribe yako na kufanya share hapa kwenye Holy Kivu TV pamoja na Holly Official. Muendelee kabisa, mtutie mkono ili kwamba tupate kuendelea katika habari zetu za kila siku. Ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao nimeendelea kukuletea bisodo. Kesho tutakuwa na live fasi mbili, tutakuwa na live kabisa hapa ku Holly Official na tutakuwa tena na live ku Holy Kivu TV. Donc ni kusema kote tutakuwa na live yetu, tutakuwa Tunafanya live mara pili ngambo mbili, na yote itakuwa ni vizuri sana. Ndio kwa maana tunataka tia mkono wako pale ku Holy Kivu TV na ku Holly Official, utie mkono wako pale kabisa, na itakuwa vizuri sana kabisa. Tunamsalimia ndugu Bahati Muhindo, eh? Bahati Muhindo, tunasema asante kwa Terire Mukundi. Tunasalimia batu yote kabisa hapa, tuko nabo kabisa tano juu ya tano, tukiwasalimia nyinyi yote katika furaha moja na upendo wetu uwe pamoja. Ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimeyoyomesha habari zetu kwa siku ya leo, kipata kindumbwe ndumbwe kabisa, na hapa itakuwa ni vizuri sana. Asante sana wandugu, Mungu.